Ni Inspire Africans Ahead. Tumekutana tena mwaka 2025 Septemba, kwa Watanzania wanaishi Jamhuri ya Czech. Dunga Denga, umekuja na program mpya ya kuwasaidia watoto kucheza mpira Tanzania. Hiyo wazo ulitoa wapi na lengo lako ni nini?
Mi lengo langu kwanza ambalo nimeamua kuanzisha hiyo project Tanzania ni kuhusiana, kwanza mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mazingira hayo. Nilikuwa nacheza mpira na hata sasa hivi nacheza mpira nikiwa yani kama free activity ya kwangu. Nilipokuja huku nimeona fursa nyingi kwenye sekta ya michezo kwamba hata kama usipofanikiwa kwenye kipato kama pesa au kwenye ajira, lakini michezo inaleta burudani, umoja, hata inapunguza yale majanga kama ya kwetu. Unaona watoto wako mitaani wanazurura. Kwa hiyo mimi nikaona nianzishe hii program Tanzania, inaweza kasaidia vijana wengi vijijini, hasa hasa kama vijijini hakuna program nyingi kama za michezo, na ukiona watoto wengi wanazurura mitaani, masokoni, unaona wako hovyo hovyo, wamezagaa. Na ukiangalia kwenye sekta ya michezo, serikali haijawa yani userious haupo, yani wamebezi sana kwenye timu hizi kubwa, Simba na Yanga, wamekomalia pale pale. Lakini kuangalia vijijini kule, jinsi ya kuendeleza vipaji vya watoto mashuleni, hawafikirii hilo. Wanachofikiria ni elimu, ni wazi, ili hakuna la kulificha. Sisi tumekuwa kule, tumesoma kule, na ukiangalia wamekazia tu mitihani, sijui kusoma, lakini hata elimu bado inawashinda. Kwa hiyo mimi nikaamua nije na ile wazo linaweza likasaidia vijana wengi kule vijijini, kutokana na huku nikiangalia sekta mbalimbali za michezo wamejikita sehemu, yani sio kwamba unalipa, unaenda pale unacheza, unajiburudisha. Hata kama mtoto akiamua kujiunga na klabu chochote, ana ile experience tayari, kwa sababu anakuwa anacheza kwenye viwanja tayari. Sasa mimi ndo nimeamua nije nayo hilo ili lisaidie vijana wetu kule, hata hasa hasa watoto kama kuanzia 9 hadi 17. Sasa hivi project yangu ambayo nimeanzisha ni kuanzia 9 hadi 17. Kwa hiyo leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 ndo yani official tunafungua hiyo project, na sasa hivi iko inaendelea na tumia feedback jinsi inavyoendelea. Kwa hiyo natamani sana malengo yangu ambayo nimeanzisha hivi ili hii project iendelee vizuri na uwepo ushirikiano na watu wa kule na vijana wengi watajiunga. Sasa hivi tuna vijana 28. Mwanzoni tulianza na 18, lakini vijana wanaendelea kuongezeka. Sasa ni miaka 14 ndio wameongezeka. Kwa hiyo ukiangalia hii project tukiinua, vijana wengi wataweza kusambaa, kwa sababu tuna lengo sio kwamba eti tuweke 9 hadi 17 afu baadaye wale kufika 18 ndo eti tuwaachie hapo hapo, na tutaendelea miradi mbalimbali hasa hata na project ya kuanzia 18 hadi kwenda juu tutaifanya iendelee vizuri, na hii Denga FC itakuwa na imani itakuwa timu kubwa. Kwa hiyo sio timu tu, lakini project kwa ujumla, kwa sababu tumejikita hiyo Denga FC inafungua program nyingi, ina hata kwenye masuala ya elimu tuna support shule mbalimbali kama vitabu tunategemea kuwa tunanunua kama vitabu, tunaendesha mashindano kwenye shule mbalimbali, tunatafuta vipaji na shule hizo tunazisapoti. Hata kwenye masuala ya viwanja tumeangalia, tunataka kuimprove viwanja, tusio tunachezea kwenye nani changarau au nani hapa mchanga. Kwa hiyo tunataka ili hata na wakwetu nyumbani wachezee kwenye nyasi nzuri.
Kwa sababu ukiangalia kama serikali yetu, saa ingine sio kwamba tunalaumu serikali, lakini tunaona uhaba wa uelewa wa michezo ukoje. Serikali inaangalia yani uongozi tu, yani jinsi ya kuongoza, lakini mi naona inawashinda kwenye sekta nyingi tu, kwa sababu ukiangalia sekta nyingi Tanzania haziko vizuri. Sasa hata ukisema kwenye maendeleo kama mazingira hakuna chochote. Kwa hiyo sisi ndo tunafikiria hilo jambo, tuanzie chini kwa vijana, tuende taratibu kwenda juu. Kwa hiyo kilichonisukuma sana mimi ni kuona vijana wa huku, sasa watoto wako kwenye mazingira safi, yani mazingira ya michezo ya rafiki, wanaenda viwanjani hapa, unakuta kiwanja kiko safi, wanacheza. Alafu na watu wa huku wanajitolea kuwasaidia vijana ili kukuza vipaji. Lakini kama Tanzania unakuta watu ukitokea kama hivyo wanataka pesa. Bila pesa wanaona huyu sio mtoto wangu, siwezi kumsaidia. Sasa nitamsaidiaje wakati sio mtoto wangu? Lakini haujui, ungemsaidia huyo mtu labda ndio angesaidia hata wengine ukaibua vipaji. Sasa mimi hilo jambo nimeona na pesa kidogo, sio kwamba ni tajiri. Kwa hiyo nimeona nigawane nilicho nacho na watoto wanaoishi kwenye hali ambayo wanaona vipaji vyao hawawezi kuviendeleza. Tanzania wapo wenye pesa nyingi, lakini wanapenda kujilimbikia mali, wana uchoyo, yani kwa nani uchoyo ule kwamba mimi nibaki na vya kwangu mimi tu. Sawa, hauwezi kumpangia mtu afanyie nini pesa yake, lakini ukiangalia pesa nyingi zinaenda kwenye mambo ya ovyo. Yaani ukiangalia pesa wanayomwaga kwenye mambo ambayo sio ya maana ingesaidia watu wengi. Kwa hiyo mimi hilo jambo ndio linanisukuma sana kufanya mchakato huo ili tusaidie jamii ya Tanzania hususan vijijini. Mijini huko mimi nimetoka. Sawa, mijini huko watu wengi wanaenda kufanya biashara. Sasa lengo langu sio kufanya biashara. Nataka nisaidie jamii na wao wafike sehemu, wale wenye uelewa wasaidie na wengine. Hivyo tukiendelea tukitokea watu kama hao wengi, itasaidia sana, watu watakuwa wanasaidia, afu kwa ujumla Tanzania itabadilika. Lakini hiyo process itachukua muda mrefu kidogo, sio kwamba inakuja haraka, inakuja taratibu. Kwa hiyo ndo wazo langu na uanzishi wangu, taratibu najua tutafika. Kuna changamoto. Changamoto inayokuja kwenye hii project, kuna mambo mawili yanatokea. Kama unaanzisha kitu, unahitaji ubalance pesa yako. Uangalie kama unategemea mshahara wako au unategemea msaada au support kwa watu mbalimbali, kwamba umechangisha kwa marafiki au kwa mtu aliyejitolea. Kwa hiyo hadi sasa hivi changamoto ni kupata wale ambao watakuelewa. Hapa niko nchi ya kigeni, situation au hali halisi ya Tanzania wa huko hawaielewi. Wanachofikiria wanasema kwa nini mimi nifanye kazi afu nimsaidie mtu ambaye simjui. Kwa hiyo mimi hadi sasa hivi kwa sababu na ile shauku ya kuwasaidia wale, naamua nijitoe mimi mwenyewe, kile ninachopata kwenye mshahara wangu ndio nikigawe, nitengeneze. Lakini wale ambao wanaelewa wananisupport, afu ndio nakuja nafanyaje, nasaidia kutokana na kile walichonisupport. Lakini kutokana na balance ya kifedha unahitaji uwe makini sana, kwa sababu kama una familia unahitaji uangalie familia yangu itakula nini, na maendeleo ya familia yatakuwaje. Kwa hiyo ukipiga hesabu vibaya utajikuta unatumia hela nyingi kwenye huo mradi afu familia yako umeacha nyuma. Kwa hiyo hapo utaleta kuna mkwaruzano hapo. Kwa hiyo ili ubalance mambo unahitaji uwe makini sana. Saa ingine vitu vinahitajika unahitaji uvipostpone kwa sababu hauna hela ya kusupport. Kwa hiyo kama inakuja hapa unasemaga familia kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo kwa mfano kama wanahitaji mipira kule na mipira hiyo ni ya tuseme kama milioni 1, alafu mshahara wangu ndo milioni 1, alafu hapo hapo vitu nyumbani vinahitajika ni vya milioni 1. Kwa hiyo ile mpira mimi nitalazimika niweke pembeni kwanza, nifanye ya nyumbani, alafu mpira ile ni postpone. Lakini kama mpira ni 100,000 alafu nimepata milioni 1, alafu huko familia inahitaji milioni 1, naweza nikasema ngoja nitoe angalau 50,000 niuwekeze huko kwanza, alafu nyingine 50 nikipata nitaiweka taratibu. Kwa hiyo unahitaji uwe una balance vitu vyote.
Mradi uko wapi?
Mradi uko Kigoma kule Kasulu. Kama wananisikiliza, mimi nachoomba tu ni nawakaribisha waje tuongee, tuangalie mikakati itakuwaje, afu tupange kila kitu. Unajua kama mtu anakuja ili kusupport, anahitaji ajue ile process nzima. Process nzima inaendaje, mradi unaendeshwaje. Kwa hiyo mtu yoyote anakaribishwa, tutamuelezea step zote, ana uwezo wa kuchagua kwamba sawa ni kusupport au hapana.
Okay.
Kwa hiyo sio mtu useme lazima unisupport, a. Sisi tunakaribisha, ukielewa unatusupport. Wengi hata sasa hivi kama huku wametusupport kwa namna mbalimbali. Kuna aliyetusupport kupeleka vifaa kule, kuna mwingine alisupport kifedha, kuna mwingine akusupport ushauri. Yaani inakuwa tofauti mbalimbali, sio kwamba hadi tu eti kifedha ndio akusupport. Hata kimawazo inasaidia sana. Akikusupport kimawazo, ufanye hiki, akakuelekeza, inakuwa safi.
Serikali ya Tanzania unaipa ushauri gani kwenye swala kama hili?
Serikali ya Tanzania mi naipa ushauri wa kwanza kabisa, mtu akitokea kama mimi wa kusaidia jamii, wanahitaji wakae bega kwa bega na watu kama hao wanaokuja kusaidia jamii. Kwa mfano nachosema hiki ni kwamba serikali inakatisha tamaa mtu ukienda kuwekeza kama kwenye mradi kama huu unaofanya. Kwa mfano kama mimi naomba sehemu ya kuwa tunafanyia mazoezi au sehemu ya kufanya uwanja, wanachokuambia kwanza unatakiwa ununue ile sehemu. Sawa, kuinunua sio swala, yani sio swala baya, inakuwa imekufungulia mawazo kwamba hii sehemu tumekutengea, nunua. Lakini kama bajeti yako haisomi, ukiomba naomba nitumie hapa, labda nitakuwa nalipa taratibu hivi na hivi, kuna vikwazo wanaviweka, wanakuambia sisi hatuwezi tukatoa eneo hili bila kulipa pesa hiyo. Na pesa wanayokuambia ni pesa kubwa sana.
Kama wanaingiwa tamaa.
Yaani wanakuambia hiyo pesa wewe mwenyewe unakata tamaa, unasema hili jambo nasaidia na ninachofanya sio kwamba mimi hadi sasa hivi sipati hata faida. Wanaopata faida ni hao, kwa sababu nanunua vifaa, kila kitu ni hela yangu naweka pale. Umeandika barua, umewaelezea, hata zile nyaraka zote zinajielezea jinsi ya unavyoendesha mradi, kwamba hakuna hata senti moja unayopata faida pale.
Lakini wao wanachoangalia ni maslahi yao tu, wanataka na ile pesa labda sio kwamba inaenda kwenye mfuko wa serikali. Wengi wanaofanya kazi serikalini pesa nyingi wanaiomba pale inaenda mfukoni mwao. Kwa hiyo mimi nachoshauri sana serikali ni kutoa vikwazo kama hivyo, ukatishaji tamaa kwamba bwana lazima ufanye hiki ndo utapatiwa hivi. Wanahitaji waangalie mtu kama huyo akijitokeza anayesaidia jamii, kwanza sawa, naelewa kwamba waweze kufuatilia, wafanye utafiti, huyu kweli anakuja kusaidia hawa au ni uzugaji, yani anakuja tu kuzuga pale alafu anaharibu watoto wetu basi, alafu anaondoka. Lakini wakiona mtu yuko serious, wanahitaji watoe ushirikiano, wamwambie hata kiwanja kama mbona viwanja vinakuwa yani Tanzania tuna ardhi kubwa, lakini sasa kuitoa ni shida. Mtu ametokea naomba hii sehemu haitumiki, lakini serikali inakuwekea vikwazo. Kwa yoyote anayetaka kutusaidia, tusaidie kwenye namba ambayo iko hapo chini.